Ogendererete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye channel yetu ya Mwamogusii TV. Ni channel ambayo inaangazia mengi yale ambayo hutendeka humu nchini na mengine ambayo hutendeka katika nchi za nje. Saudia, kulingana na takwimu zile ambazo tumeona kwenye runinga zetu, vifo katika nchi ya Saudia vinazidi kuwa vingi kila siku. Niliweza kuona katika kituo kimoja wiki hii watu 93 ambao wamefariki katika nchi ya Saudia, na wengi bado kule wanataabika kila siku wakilia wakiomba usaidizi. Je, kuna nini Saudia? Ni nini ambacho kinapelekea wengi hawa kukufia katika nchi ile ambao walienda kutafuta msaada? Huku kuna msichana ambaye ametafuta usaidizi pande zote, amekosa kupata usaidizi na ameona kwamba njia moja tu ile ambayo anaweza kujinusuru kutokana na haya yote majanga ni kujitoa uhai. Lakini kabla aweze kujitoa uhai, aliweza kusema na kituo chetu cha Mwamogusii TV ili apate kuelezea ni nini haswa kinamfanya yeye awe na fikra za kujitoa uhai. Sikiza kwa makini, na ikiwa kwamba kuna usaidizi wowote ambao utakaompa huyu msichana, tafadhali tuwaomba kama kituo cha Mwamogusii TV uweze kumsaidia ili kujinusuru kutoka mauti yale ambayo yanamkodolea macho, jinsi ambavyo anasema.
Hi, vile nimekuambia naitwa Kizia, niko Saudi Arabia. Okay, shida ndio hii. Mi nilikuja Saudia last year, date 16 February. Nikakuja, nikapata nyumba, nikaenda kwa nyumba, nikafanya mwezi. Sasa, kufanya mwezi, hiyo nyumba ikakuwa ngumu, mashida. Sasa ndio nikamwambia nirudishe kwa ofisi, akanirudisha kwa ofisi, nikatafutia nyumba ingine. Saa hiyo nyumba nilienda, hiyo nyumba ingine nikaenda, hawakuwa wanataka kunilipa salary, eti nifanye ati miezi mbili mbili, watanilipa baadaye. Sasa mi nikamwambia siwezi fanya kazi kama hiyo kama hawanilipi salary. Wakaniuza nyumba ingine, kuniuza nyumba ingine, si ndio nikapigia ofisi. Sasa ofisi wakaniambia hawawezi deal na mimi juu niko kwa contract ya kafiri wangu. Tukasumbuana, tukasumbuana mpaka huyo mama, mi nikakataa kazi ndio anirudishe kwa ofisi juu si yeye alikuwa kafiri, ni kuuzwa alikuwa ameniuziwa mimi. Nikarudi hapa kwa ofisi. Sasa kurudi kwa ofisi, nikaanzia kufanya, nikawaambia badala ya kuenda contract mashida tupu, si nifanye kazi ya mwezi, narudi kwa ofisi, naenda mwezi, narudi kwa ofisi. Sasa kufanya hiyo kazi, unarudi kwa hapa kwa ofisi, hupewi chakula, mateso. Sasa mi ikafika mahali nikawaambia, waniruhusu tu, hata kama ni kujilipia ticket, nitajilipia nirudi Kenya. Walikataa. Wakaniambia kama ni kurudi Kenya, niwalipe 20,000 ya hapa Saudi Arabia. Sasa mi siwezi afford hiyo pesa, hata nikajaribu aje. Sasa kutoka hapo, wakanifungia kwa room ingine peke yangu. Hakukuwa na chakula, nilikaa 7 days bila food. Nilikuwa nakunywa hata maji ya hapa kwa sink. Sasa kutoka hapo, mi nikamwambia mi sitaki kazi na sitaki, mi nataka tu nirudi Kenya, hata kama ni ticket wanataka nijilipie, nitajilipia. Wakakataa kabisa. Kutoka hapo wakahire mtu mwingine, mi sikujua ni nani. Alikuja akanichapa kichapo ingine, nilienda kazi by force, by force. Sasa kuenda hiyo kazi, nikatafutiwa hiyo miezi yenye ilikuwa imebaki, 1 year, 3 months, ndio wakanitafutia contract, nikaenda. Sasa kuenda tena, bado ni mashida, unapelekwa nyumba karibu tatu kufanya kazi. Kuambiwa wakurudishe ofisi, hawataki, na pia hiyo ofisi yenye unarudishwa, bado nilikuwa tu najua ni mashida naendea, lakini sikuwa na otherwise na sikuwa na place ingine ya kwenda. Sasa juzi ndio huyo mdosi akanipeleka, yeye ni askari. So alinichukua akanipeleka, hata si alinichukua, ile nyumba walinipeleka nikafanye kazi, juu nilienda nikakataa, alituma askari wenye wanafanya nao kazi. Wakanikujia kwa hiyo nini, kwa hiyo nyumba, wakanipeleka hiyo police station.
Akaanzia kunitishia, akaniambia hakuna ofisi narudi, na hata hiyo miezi yenye imebakia miezi 7 naweza enda nyumbani ama nikose, juu yeye ndiye ako na passport yangu na kila kitu yangu. Sasa unaona, mi sasa jana asubuhi nikaona badala nikae na mtu kama huyu ananitishia maisha, mi nikatoroka nje, si ndio nikaenda nikapatana na askari. Patana na askari wakanipeleka deportation. Saa huko ndio ofisi wamekuja saa hii wakanichukua tena wakanileta hapa. Sasa mi nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia in any way. Juu sasa pia huyo mwenye walihire akuje anichape. Alisema nikirudishwa kwa hiyo ofisi tena ama apigiwe simu nimerudi kwa hiyo ofisi tena, it will be another story. Sasa mi sijui kesho itakuwaje juu saa hii ndio wamenifikisha hapa ofisi. Sasa mi nakuomba tu please, kama unaweza nisaidia in any way uniambie, juu saa hii mi niko 50-50 kurudi Kenya ama nikose kurudi. Haya, ndo nilikuwa nasemea huyo agent wa Kenya anashikananga na ofisi hapa Saudia, ndo watese watu ndio wakubali kwenda kazi, lakini mateso yenye nimepitia tangu nilikuja hii Saudia, lakini nimevumilia, nimevumilia mengi mpaka ofisi wanalipa watu watuchape. Yaani nimevumilia mengi, na ukipigia ofisi ya Kenya watapigia ofisi ya huku, na naweza nyang'anywa mpaka simu, so sitakuwa na any means of communication. Mambo Kidennis, huku nimeharibikiwa kabisa, mi hata hakuna mtu nimepata wa kunisaidia. Sahi wanasema nilipe 15K hapa Saudia ama nirudi kwa hiyo nyumba. Nikaambia ofisi basi wanitafutie nyumba ingine, wamekataa, wamesema nirudi kwa hiyo nyumba nimalize contract. Anajua kurudi huko ni kifo tu. Aki nakuomba, nakulilia kama Grace, kumeenda aje? Aki niambie, juu bado niko tu hapa stressed. Imekuwa aje? Grace, kumeenda aje? Aki niambie, juu bado niko tu hapa stressed. Imekuwa aje? Grace. Hiyo time nilikuwa nimerudi kwa ofisi, nilikuwa mgonjwa. Imagine hata hawakunipeleka hospitali. Walisema tu najifanya, lakini nikavumilia tu, nikaenda kwa hiyo nyumba ndio nitoke kwa hii mateso. So unaona kuenda kwa hiyo nyumba mashida zikaanzia tena, ndio nikatorokea deportation, wakanikujia. Saa hii bado wananitishia, mi sijui kama nitamake, juu siyuko safe pia hapa niko. Wamesema ningoje mkubwa wa hii ofisi akuje adeal na mimi. Sasa sijui atanifanyia nini. Sawa, asante kama umeongea na wao, wacha ningoje, lakini nimepewa tu 2 hours nifikirie kama ni kuenda jela ama kurudi hiyo nyumba nilitoka. Akaniambia ningoje mwenye ofisi atakuja kudeal na mimi, na last time ndiye tu alinichapa. Sasa mi sijui, naona kifo tu na macho, lakini haina shida hata nikikufia huko. In case uone nimeenda offline, please, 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 ujue wamenipeleka jela ama wamenifanyia kitu baya. Make sure umepigia ofisi ya Kenya na ofisi ya hapa wanirudishe, hata kama ni kunirudisha mwili wangu ukazikwe, ni afadhali. Haya, ndo nilikuwa nasemea huyo agent wa Kenya anashikananga na ofisi hapa Saudia, ndo watese watu ndio wakubali kwenda kazi, lakini mateso yenye nimepitia tangu nilikuja hii Saudia, lakini nimevumilia, nimevumilia mengi mpaka ofisi wanalipa watu watuchape. Yaani nimevumilia mengi, na ukipigia ofisi ya Kenya watapigia ofisi ya huku, na naweza nyang'anywa mpaka simu, so sitakuwa na any means of communication. Sasa mi nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia in any way, Juu sasa pia huyo mwenye walihire akuja nichape alisema nikirudishwa kwa hiyo ofisi tena ama apigiwe simu nimerudi kwa hiyo ofisi tena, it will be another story. Sasa mi sijui kesho itakuwaje juu saa hii ndio wamenifikisha hapa ofisi. Sasa mi nakuomba tu please, kama unaweza nisaidia in any way uniambie, juu saa hii mi niko 50-50 kurudi Kenya ama nikose kurudi. Sasa mi nilikuwa
Mama, Biblia imesema pia mpaka saa hii sijapata usaidizi. Saa mi nimekaa tu hivyo, wacha ningojee chenye tu kitatendeka juu sasa nimeomba usaidizi, hakuna mtu ananisaidia. Sasa sijui kesho wakikuja itakuwa aje. Penye nimefika saa mi sijui nifanye nini, ni kungojea tu kama ni kwenda jela ama kukufa juu sijui wanapanga aje aki. Lakini msiachilie nikufe nikiwaomba usaidizi, aki nisaidieni.
Lakini kuna vile nikitoka kwa hiyo ofisi kurudi kwa hiyo nyumba, mwenye walihire kuja nichape aliniambia akipigiwa simu asikie niko kwa hiyo ofisi tena atakuja kunirape na hakuna chenye atafanyiwa na itakuwa the end of me. That's why nakuambia siyuko safe kwa hiyo ofisi na sijui huyo boss akikuja atanifanyia nini. Na nimebakisha miezi 6 ndio nimalize 2 years. Pesa yenye wanaweza kuwa nayo ni ya hii mwezi peke yake. Hiyo ingine walikuwa wananilipa nikiwaitisha, lakini nilikuwa natuma yote nyumbani. Vile nilitext agents wa Kenya, alini blue tick tu. Tena akaniambia kama we si mgonjwa, endelea kufanya kazi. Alafu akapigia ofisi ya hapa juu alinionyesha mpaka hizo messages. Akatext ofisi ya hapa, akawaambia kama mtu sio mgonjwa hapo, asishinde akisumbuliwa watu wafanye kazi. Sasa unaona hashughuliki na sisi. Mi hadi hata nimechoka. Mi naomba tu. Kuna penye mtu hufika unaona hata hakuna mtu anaweza kusaidia. Yaani nimejaribu kila kitu mpaka kujilipia ticket. Ikashindikana. Mi in case ukose kunisikia ujue wamenifunga ama anything imehappen. Hiyo tu mi nataka tu usaidizi. Usaidizi peke yake. Anataka compensation na hiyo miezi nimebakisha kufanya kwa nyumba yake ndio anataka. Alafu wenye wananitumia wananitumia kwa nyumba zao, yaani niwafanyie kazi wote. Anataka compensation na hiyo miezi nimebakisha kufanya kwa nyumba yake ndio anataka. Alafu wenye wananitumia wananitumia kwa nyumba zao, yaani niwafanyie kazi wote. Sasa ukiongea na ofisi ya Kenya, wataanzia kupiga simu huku, na wakipiga simu huku naweza nyang'anywa mpaka simu na sitaongea. Ndo nilikuwa nasema at least nikuwe nimeongea na wewe, hata ukinikosa kama sita nini, kama siuko na simu, at least unaweza take over kutoka hapo. Vile ulikuwa unaniambia mambo ya media, alafu tukienda mambo ya media, saa nani atanisaidia? Hai, mambo. Imagine nimeanzia kuteswa tena. Imagine unaniambia eti nilipe pesa ya bosi wangu yenye hiyo miezi yenye nimebakisha eti nimlipe. Sasa hii sina pesa. Wakaniambia kama silipi pesa waniforce niende kazi kwingine ama nirudi na huyo boss na ni yeye mkubwa wa hii nini hapa penye tuko, eti yeye ni askari.
Aidha anipeleke jeli yenye alikuwa mi sijui, aki nisaidie kama unaweza nisaidia aki.